Mpenzi mtazamaji, bila shaka tunaendelea kuletea ripoti zinazozidi hapa Eldoret kwa sababu ya wanabodaboda wa Tarub Sacco wanapoendelea kutarajiwa uchaguzi. Hapa niko na ndugu yangu ambaye yeye anajiita mtetezi wa wanyonge. Kumbe katika wizara hii kuna yule ambayo amejitokeza ili kutetea hao ili ikuwe macho yao. Habari ndugu yangu, Majina yako kamili unaitwa nani?
Salama sana baba. Kwa majina kamili naitwa Moses Muhatia Ukoo.
Moses Muhatia Ukoo.
Yes.
Bila shaka unajulikana kama Ukoo.
Ukoo.
Wewe ni mwanabodaboda hapa Eldoret.
Ndio, hapa Ndupawa.
Umefanya kazi hii kwa muda wa miaka mingapi?
Miaka kama 12.
Miaka 12.
Ndio.
Ulianza tu na baskeli, ulianza tu na bodaboda ama ulianza na baskeli?
Nilianza na baiskeli, nikafanya, Mungu akanijalia, tukainuka. Nikakuja kwa pikipiki.
Kwa hivyo kuna mambo ambayo inaendelea ambayo tumefahamishwa kwamba kuna uchaguzi ambao unatarajiwa haswa mwezi wa 11 kama wanabodaboda wa Tarub Sacco. Na wewe umesema wewe ni mtetezi wa wanyonge. Kuna ofisi kama mbili iliyopita ambayo tumefahamishwa kwamba kulikuwa na uongozi wa kwanza ikakuwa na shida, ikaletwa interim, na sasa wanatarajia uongozi mwingine.
Yes.
Uongozi wa kwanza ulikuwa na shida gani kama wewe mtetezi?
Asante sana. Nadhania kwa uongozi ya kwanza chini ya mtu anayeitwa Livingstone. Hiyo ofisi ilikuwa ofisi duni, ilikuwa inafanya kazi bila uwazi. Kitu ya kwanza wako na transparent, kitu ya pili hawangeweza kutaka uweze kuelewa kile kenye kinaendelea kwa sako. Kwa mfano jinsi venye huwa watu wana save, jinsi venye huwa watu wanakopeshwa mikopo. Ikafika kiwango ile yenye huwa ya kwamba tukataka kuelewa hatua yenye tumepiga, hawakutaka. Tukaomba AGM, hawakuwahi mpaka dakika ya mwisho nilipochukua timu yangu kwa kutetea wanyonge, tukatembea katika kila stage tukitafuta signatures, tukapata za kutosha, tukaelekea kwa cooperative society, kwa ofisi zao, wakatusikiza. Walipopitia pitizo tetezi zetu, hapo ndio kwenye huwa walikuja kupata kuna makosa, wakakuja kuvunja hiyo ofisi na ndio wakaweka interim.
Asante. Umeeleza vizuri kabisa, kuna hatua ulichukua ya kuhakikisha wewe unatetea.
Ndio.
Sasa tukakuwa wakachagua ofisi nyingine ya pili ambayo ni interim.
Yes.
Interim ukiangalia, ukipiga msasa kama wewe macho ya wananchi ama ya wanyonge ama ya wale watu ambayo wanataka kutetewa, wana shida gani? Wao pia wamekuwa na shida ama wamekuwa sawa hawa kidogo?
Asante ndugu yangu. Kwa hiyo ofisi yenye iko ya interim kwanza pia huwa ya kwamba kama mimi mtetezi ya wanyonge siwezi nikakubaliana nayo. Ninakumbuka jinsi venye nimeeleza mbeleni, nilikuwa kwa baiskeli. Tulikuweko na mmoja ule mwenye saizi ni acting chairman, alikuwa ile wakati alikuwa chairman wa baiskeli. Nadhania pia huo tulikuwa tunasanya shilingi 10 10, yeye na ofisi yake walitoka na pesa zetu. Wakakuja mpaka akaenda exile. Baadaye ndiye akakuja akarudi. Tumemuona tena amekuja tena ako katika nafasi ya kupigania nafasi ya uchairman, anataka atuongoze tena. Hiyo ofisi bado ni duni. Kwa mfano, nikirudi kwa secretary. Secretary katika wametengeneza forum ile yenye wana bodaboda huwa tunajadiliana tukiwa na jambo tunaweza kubadilishana mawazo. Tumeona wengine wakienda kinyume na mawazo ya secretary, anakutoa yeye ni admin, anakutoa kwa nini? Kwa group. Kwa ajili kwa kwamba opinion yako haiendi sawasawa na yake. Kwa hivyo tunaona hata hiyo ofisi yenye iko ni duni ile yenye huwa kwamba iwezi katuongoza. Tunaomba tu tuende election na watu wachague viongozi wale wenye huwa kwamba wanaweza kuwafanyia kazi.
Asante. Sasa vile umeeleza kulikuwa na shida ofisi ya kwanza na hata tena ya pili imekuwa na shida. Una uhakika gani? Sababu Waswahili husema nyani ni wale wale, msitu ndio tofauti, ama msitu ni ule ule, nyani ndio tofauti. Kuna utofauti gani ambayo unatarajia kwa wale ambao wanafika? Na je, unaona kuna watu ndani ambayo wanaweza kuwa tofauti? Sababu tunaona ugonjwa ni ile ile tu kutoka huko mpaka na sasa.
Asante ndugu yangu. Nadhania tatizo lenye tumekuwa nalo tukianzia mwanzo kwa kupitia kwa uchaguzi. Uchaguzi ya kwanza ilikuwa na tatizo kwa ajili ilikuwa kuna lugha yenye huwa alikuja kutuletea ati committee, ati wanateua committee ya watu 9 na hao watu ndio wanachagua. Na hiyo imekuja kutupea kiongozi ule mwenye huwa kwamba hajui majukumu yake. Na ndio saizi tunaomba jinsi tunavyoelekea uchaguzi hivi, sisi kama members ndio huwa tunapewa nafasi ya kuchagua viongozi sisi wenyewe, juu sababu tunakaa kwa ground, tunawajua, tunajua mienendo jinsi venye nimekuambia. Huwa kuna mwingine alitoroka na kumi kumi zetu akaenda exile ndiye akarudi. Tunataka members kwa kila stage Bora wewe ni member wa Turbo Sacco, wewe ndio utapewa nafasi ya kuchagua, sio huo mambo ya kutuambia mambo ya komiti.
Okay.
Hapo itatuwezesha huo sisi kuchagua viongozi wanayestahili.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hayo ndiyo malalamishi ama maoni ya huyu ambaye amesema yeye ni mtetezi, na kweli ameongea kama mtetezi.
Wanyonge.
Yeye ni mtetezi wa wanyonge bila shaka, na tunatarajia kwamba atazidi kutetea na najua ya kwamba uongozi ambao utachaguliwa utakuwa makini sana kufanya kazi, sababu kuna watu ama kuna mtetezi tuko na yeye. Wewe kama mtetezi, ni wewe peke yako ama kuna timu yako unafanya nayo kama mtetezi wa wanyonge?
Mimi nina timu ya watu kama zaidi ya watu 7, na hao ndio huo tunasaidiana nao kuweza kuchukua ripoti kutoka kwa ground na kuweza kufuatilia jinsi venye SACCO inavyoendeshwa. Kwa hivyo siko peke yangu.
Asante. Wewe na hiyo timu, ni nini iliwachangia kabisa mpaka mkajitoa mkasema nyinyi mtasaidia? Je, mshahara wenu uko wapi ama benefits zenu ziko wapi? Haswa ni nini iliyovutia ama wewe ni nini iliyokuvutia kuona mimi nitakaa kando na nikuwe mtetezi wa wanyonge?
Asante. Kiliyonichochea huwa kwamba mimi nijitoze kuwa mtetezi wa wanyonge, natumainia tulipoanza hii group kama Turbo Sacco tulikuwa na maono, lakini nilipoona maono inadidimia nikajitoza waziwazi kwa kusema hapana, sitakubali hiyo, nijitoze kwa tuweze kufanya namna gani, kuweka akili zetu pamoja na wale wenye wataniunga mkono, na ni hiyo hiyo hatua nilichukua. Kitu ya pili, hatulipwi, tunafanyia watu kazi. SACCO inapokaa mzuri, tuwe na pesa ya kuweza kujiendelesha, tuwe na maendeleo, mimi tayari nitakuwa nimepata maendeleo.
Okay.
Sitarajia mshahara kwa ajili ya kwamba SACCO iko mbaya nitake mshahara na ili ya kwamba haina chochote. Ni ili SACCO ikuwe sawa.
Okay.
Tunataka watu yetu, tunaona kama wale wenye wako na pikipiki mzee, kuna watu hawana pikipiki, SACCO iweze kuwanunulia pikipiki.
Okay.
Kuna watu wengine huwa tunakuja kuona wako na watoto wanasoma, tuwe na pesa huwa ya kwamba tunajiendelesha vizuri, hii SACCO iweze kusomesha watoto yetu na watoto ya wengine.
Okay. Asante sana mpenzi mtazamaji, vile umesikia. Swali lingine la mwisho ambayo nataka tumalizie. Kama mtetezi wa wanyonge, ni nini unaambia uongozi wa kaunti hii ya Uasin Gishu na uongozi wa jumla katika Kenya yetu mzima? Sababu unaweza kuwa mtetezi wa wanyonge na si hapa peke yake, unaweza kutetea hata katika sehemu zingine mbalimbali, sababu wana bodaboda wako kila mahali. Ni nini ungeambia haswa kaunti yetu ya Eldoret ama ya Uasin Gishu na tena serikali yetu kuu ambayo inaongozwa na Rais Samoei Ruto? Na unakumbuka ya kwamba alisema kwamba serikali yake ni ya bottom up ambayo anainua watu wa chini kwenda juu, na wewe umeungana na hiyo maono ya kwamba uko tayari kutetea wanyonge ili baadaye kukue na faida na kukue na usawa kwa mambo mazuri.
Asante. Kwa nadhania kenye nitashukuru, ninashukuru kitu ya kwanza, kaunti ya Uasin Gishu inatambua wana bodaboda. That's why huwa kwamba kila kunapokuwa na jambo huwa tunawekwa chini, hata sisi tunahusishwa kwa hiyo meza. Kenye ningeliomba kwa ya kwamba waweze kutupa support zaidi, kwa ya kwamba kusudi tunapofanya hii biashara iwe ni biashara yenye kwa kwamba inakuwa halali, isikuwe biashara kama biashara ya kuuza bangi. Iwe ni biashara ile yenye kwa kwamba inasaidia jamii, inaguza jamii, inaelimisha jamii, na tuwe mfano kwa zile shirika zingine. Kwa serikali ya Kenya ninatumainia huwa kwamba mlimsikia vizuri William Samoei Ruto kama president wa Republic of Kenya akisema yeye anaanza na mwananchi wa chini. Tunaomba sana katika hii serikali yake aweze kutambua sisi kama bodaboda, atembee na sisi kusudi hata sisi tufanye naye kazi. Ajira ukweli imepunguka, na hii ndio biashara tunayotegemea watu wengine wale wenye huwa tujaweza kufanikiwa kupata nini? Kupata ajira. Atupige boost, atusupport kwa kusudi tufanye namna gani? Tuende mbele zote pamoja. Asante.
Asante. Mwana bodaboda unamwambia nini so hapa Eldoret ama wa Turbo Sacco ukimalizia?
Mwana bodaboda nitamwambia huwa kwamba tushikane, tuwe kitu kimoja, na kila mara tunapokuwa huwa tukifanya hii biashara tuzingatie sheria. Tusiwe wale watu wa kuwekwa kwa mifano, msikuwe kama watu ya bodaboda. Tuwekwe kama wale watu wengine, kama wenye wako kwa ofisi, watu wako katika shirika mbalimbali. Tufanye hii biashara tukihakikisha huwa kwamba pikipiki inafaa kuwe na insurance, kuwe na license, fuata kanuni za barabara, fuata kanuni za kaunti, kusudi huwa kwamba tutambulike na serikali ya kaunti na tuwe wale watu wa kuheshimika hata mpaka na jamii.
Asante, vile mmesikia kwamba huyo ndio mtetezi wa wanyonge na kweli ameongea kama sawasawa kama yeye. Kwa hivyo endelea kutufuatilia zaidi zaidi, tutakuletea watu maarufu na watu mashujaa kama wao, na wewe ukuwa tu mtazamaji mzuri, na kumbuka kulike na kuwatch na kuendelea kuwa pamoja nasi. Nikiendelea kuripotia mimi wako Vincent Maizi nikiwa katika jiji la Eldoret. Barikiwa sana unapotufuatilia.